Sio sahihi, sio kweli, na wanapotosha watu wanapokuwa wanasema wasanii hawafiki kwenye vikao. Ni kweli, kwanza wao ni shirikisho, shirikisho linadili na bodi, na bodi inatokana na viongozi wa kwenye vyama, na viongozi wa kwenye vyama ambapo kuna watu sifa zao specifically wanaweza kuingia kwenye mjumbe kama wajumbe wa bodi. Sasa sio kila mtu anaingia kwenye mjumbe wa bodi. Ni kweli kwenye vyama wasanii wamekuwa na mwitikio mdogo miaka mingi hiyo ya nyuma, kwa sababu walikuwa hawaoni umuhimu wa hivyo vyama na hawaoni faida yake na wapa nini. Ndio maana watu wamekuwa wanafanya muziki wao kibiashara, mambo mengine wanayapotezea. Sasa huwezi kuwasema watu kwamba eti hawafiki kwenye vikao wakati walikuwa hawaoni umuhimu wa vyama, lakini hawa sio nafasi yao kuongea. Umesema hilo kisiasa kwa sababu hapa haukuwa mkutano wa vyama, ni mkutano wa shirikisho, na shirikisho linahitaji kuwa na sekretarieti yake na vile vile wajumbe wa bodi ambao hawajahusishwa kwenye hiki kikao, hawajahusishwa kwenye hivyo vikao vya kuwachagua watu, na kiufupi katiba inakataa watu kuweza kuchaguliwa kwa namna hiyo ambao wao wamefanya. Kwa hiyo vingine yote hayo ni siasa.
Na pia mmesema kabisa kwamba wazi inawezekana mkawa hamna imani kabisa na uongozi.
Of course, kwa sababu uongozi kuletea mtu ambaye ni incompetent inaonyesha na wao wenyewe incompetency yao iko chini. Yaani uwezo wa wao kuweza kuwa viongozi bora kwetu ni mfinyu mdogo, kwa sababu mnatuletea watu ambao kabisa kwa sifa, kwa kuangalia kwa jicho la utupu, yani naked eye, ni kwamba hawakidhi. Yani washabiki tu wameona akidhi kuwa hivyo. Sasa je, vitu vya kiufundi ndani tutanakidhi vipi? So hatuna imani naye. Yani hatuna imani na huo uongozi kwa sababu umetufanyia vitu ambavyo ni vya kichekesho. Ukizingatia tupo katika hatua moja nzito sana katika muziki wetu ambapo tunajaribu kufanya mabadiliko ya mambo yakawa ya mabadiliko endelevu ya kuweza kudumu, unaona, sustainable changes and development and transformative changes ambazo kama hivyo tumerudisha tuzo, mambo ya mirabaha, tuweze kuwa tunafanya mirabaha inakofanywa nje ya nchi, kwa mahusiano ya kimataifa lazima yawe juu. Na mbali na hapo tunataka vile vile kuwa kuna hizi union, workers union, kwamba wasanii wetu muziki wetu urasimishe kwa kuwa na workers union ambazo union yatakuwa yanapigania ujira wetu na kiasi gani cha pesa tunalipwa kwa kazi tunazofanya. Sasa mambo kama hayo ni mazito, sio mambo ya kumweka mchekeshaji aje kuongea si kuku na bata wanakaa pamoja, si nini, mimi nitapigania muziki, utani. Hatutaki utani. Hii zama za utani zimeshaondoka.
Sawa, lakini pia wasanii wa muziki wa Bongo Flava wengi ndo wamelalamika kuliko hata sanaa nyingine pia ya muziki.
Kwa sababu representation ya muziki Tanzania sasa hivi Bongo Flava ndio muziki ambao uko juu kuliko muziki yote, na vile vile asilimia kubwa ya watu wanafanya muziki wanajihusisha na muziki wa Bongo Flava, sababu humo kuna muziki wa hip hop, dancehall, raga na Bongo Flava has ile wa kuimba R&B, soul, vyote viko humo, hadi singeli ipo kwenye Bongo Flava. So kiufupi hao ndio watakuwa wengi kwa sababu ndio vijana wengi wanajihusisha na huo muziki, na vijana ni wengi. Nchi ya Tanzania sasa hizi asilimia 75 ya wananchi ni watu ambao wana miaka 35 kushuka chini. Kwa hiyo representation lazima itakuwa na watu ambao wanatoka kwenye kundi hilo ambao wengi wanafanya Bongo Flava. Cha mudata muziki wa dance, si muziki ya nini, hao wote ni watu ambao watu wazima na ni wachache, wengi washafariki.
Sawa, wakazi kama wakazi, kwa upande wako wewe unatamani nani angekuwa msemaji kwenye hii shirikisho?
Na angetamani awe mtu ambaye katiba inamruhusu awe, ambaye ni anatoka kwenye chama na anakuwa represented na vyama ambavyo vinaunda shirikisho, lakini vile vile awe na hizo sifa ambazo pengine baadhi ya hizo sifa Steve anazo, charisma anayo, kuongea anaweza, lakini sio tu kuongea bali ana weledi na hivyo vitu, sifa ambazo Steve hana. Kuna watu ambao tumeshirikiana nao katika matamasha, tumeenda kwenye makozi ya British Council, sio wapi, tumefundishwa mambo ya mirabaa manini, tumeenda nje ya nchi, tumesikiliza watu kutoka nje ya nchi, tumefanya tafiti, tumekaa kwenye vikao. Wengi tuna wengine wana ule ujuzi wa miaka zaidi ya 20 kwenye muziki kabla hata sera za mirabaa hazijaundwa wapo. Kwa hiyo tunataka watu ambao wana uzoefu, wana weledi, wana umakini, unaona, na wana ujuzi wa hilo swala, na wako wengi sana. Maana FA anaweza, hata Vilikiwa anaweza, sababu hata vikao vingi vya kufundisha mambo haya ya sanaa muziki wetu alikuwepo pia. Kwa hiyo yeye angeweza kuwa msemaji, na yeye kama katibu mkuu ni kama msemaji, rais wa shirikisho ni msemaji, unaona, kutokana na katiba inavyosema ya chama, so ya shirikisho. So wako wengi, kina FA, kina Witness, kina Baghdadi, unaona, Fanani, kina Bushoke, unaona, wako watu wengi, hata Brighton, Soggy Doggy. Hata mimi ningeweza, nasema mimi nina majukumu mengine mengi ndio yananisababisha siwezi kuyadogosha majukumu mengine kwa kuchukua hiyo nafasi. Na siku hizi mwenyewe mara niko ughaibuni, mara niko Tanzania, sieleweki. So siwezi kufanya.
Sawa, swali la mwisho kabisa kuhusiana na tuzo. Tuzo zilikaa kimya kidogo, hatimaye zimerudi tena, lakini baada ya tuzo kurudi, kama inaonekana kuna baadhi ya vitu viko sawa, hasa huyu kawekwa hapa, huyu kawekwa hapa. Kuna wasanii wengine wakubwa maarufu Tanzania wana ushawishi, lakini hawajatokea kwenye tuzo. Ukiwa kama moja kati ya wadau ambao pia mpo kwenye tuzo, lakini pia albamu yako pia ipo kwenye tuzo, maoni yako ni yapi?
Sikiliza, Miaka 8 9 nadhani hakukuwa na tuzo Tanzania. Tumekuwa tunapiga makelele mziki umekuwa, wakati vielelezo ya kuonyesha mziki umekuwa havijaweza kusupport hiyo statement kama mziki umekuwa. Kwa hiyo mziki unakuwa unapokuwa kuna tuzo, kunakuwa na tuzo zaidi ya moja, watu wanaingiza hela kwa kupitia mziki wanaofanya, sio baadhi ya wasanii tu wanaingiza hela afu tunaona tu mziki umekuwa, sio sahihi. Sasa tuzo zimerudi, tumepiga hatua kurudisha. Sasa baada ya hapo tunafanyaje? Badala ya kubeza, tushiriki alafu tuziboreshe as we go. Unaona, make an holistic approach. Sio tunaanza kulalamika na kujitoa na kuzibeza na kuzikejeli badala ya kuziboresha kwa pamoja. Zinaboreshwa vipi? Kwa BASATA kusikia, Wizara ya BASATA kusikia, lakini kwa sisi vile vile kushiriki kwa kutoa maoni na mapendekezo na kufuata maelekezo tunayopewa. Kwa hiyo tukiambiwa nenda kaandikishe kazi, andikisha kazi lakini toa maoni. Ukiambiwa kaandikishe kazi, andikisha kazi lakini pinga kitu fulani. Hivyo unavyofanya ni kwamba wewe ushiriki wako unakuwa umekava nafasi yako. Kama tunavyosema si watu hawajashiriki vikao nini, kama wewe ni mshiriki ni kwenye secretariat, kama uko kwenye mjumbe wa bodi, nenda kwenye bodi. Alafu baada hapo tukija hapo tukisema kikao kilikaa, tuseme kimekaa. Sio huyu rais hapa anakuja kumwambia kikao kimekaa, bodi imekaa, wakati bodi haijakaa na hapo hata mtu mmoja wa bodi haikuwepo pale mbele wala secretary zaidi ya yeye na katibu wake. Umeelewa? Kwa hiyo wasanii tuache mambo ya kulalamika vitu badala ya kucheza nafasi zetu, alafu baada hapo tulalamikie wale ambao hawakucheza nafasi zao. Tuzo watu wameambiwa nenda kajiweke kwenye category ambayo wewe unadhani inafaa, umejiweka mwenyewe huko. Sasa kwa nini kutoa hapo nikuweke ambavyo eti mimi nahisi wewe unastahili, wakati kuna watu walistahili hata kushinda, sio tu kuwa nominated, hata kushinda wanaweza kuwa walitakiwa washinde kutokana na kazi zao zilikuwa kubwa na nzuri, lakini hawakutuma na hatujawapa nafasi ya upendeleo. Kwa nini tukupendelee wewe kuhamishia sehemu nyingine? Umejiweka hapo sawa, tutakuacha hapo kama nominee. Umeelewa? Kwa hiyo tusizilaumu tuzo. Yes, tuzo zina mapungufu. Baada ya kuondoka miaka 9 lazima kutakuwa zinakuja na kutu. Kwa hiyo kutu tunaitwa ajili kwa msasa, si ndio? Sasa huwezi kulalamika au kuzisusia tu. Tufanye alafu tuziboreshe as we go. Sababu mwisho wa siku tunataka tuwe na tuzo makini na sio moja tu. Baadaye kuna tuzo za singeli, za injili, za hip hop, unaona vile mbali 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 za taarab, unaona alafu zote zina wawekezaji, watu waingize pesa sababu tuzo ni fursa vile vile. Kwa hiyo mimi nafurahi tuzo zimerudi. Of course nafurahi nimekuwa nominated kwa mara ya kwanza Tanzania ukiondoa Tizniz. By the way, shout out to Tizniz, wakati kulikuwa hamna tuzo kabisa nchini, kulikuwa kuna tuzo za watu za Bongo 5 nadhani, alafu kulikuwa kuna Tizniz online tuzo ambazo nilishia kushindaga mixtape bora nadhani, msanii bora na mixtape bora kama miaka miwili. So nashukuru na wao angalau waliweza ku acknowledge muziki. Lakini tuzo vile vile zisiwe zina award au reward wasanii, zi reward muziki. Sababu zikireward muziki tutaanza kuzingatia vipengele ambavyo vinauweka muziki juu. Sisi shida yetu kuukuza muziki, sio kukuza wasanii. Na wasanii wengi wanasusa kwa sababu wanataka wajione wao wako above the music. Hapana. Muziki ndio uwe mbele. Mimi nimeweka kuna wimbo wangu mkali kabisa, lakini haujawa nominated kama msanii bora wa hip hop. Album imewekwa ndio, lakini ule wimbo wangu nadhani ungewekwa ningeweza kuwa mtunzi bora. Sikuweka kipengele cha mtunzi, nimepigwa panga. Unaona? Kuna wimbo wangu nadhani ungeweza kunisaidia nikawa msanii bora, lakini kuna wasanii walikuwa na umaarufu kuliko mimi. Wimbo wa Lisa umekiki kuliko wa Rapture, umekiki kuliko wangu. Unaona? Nyimbo ya Royalty ya Darasa imehit kuliko wangu. Professor J amekiki kuliko mimi. Kwa hiyo nakubali matokeo kwa sababu Tanzania tunaweka bora umaarufu mbele, hatuweki ubora. Sikiliza usikie madini ndio unajua huyu mtunzi bora au sio mbora. Sasa tukianza kuzingatia ku reward muziki, vitu kama hivyo vitaanza kuwa na makini, sababu academy haitakiwi ikae wiki moja, inabidi ikae mwaka mzima. Yaani hata hivi vitu kwamba wimbo umetoka lini katika time frame iliyopewa haitaki kuwa swali, kwa sababu kila mtu academy iko mwaka mzima inafanya kazi, kwamba wiki hii nani katoa nyimbo, wiki hii nani katoa nyimbo, imesikizwa, zimesikizwa, kwa hiyo zinakuwa zinaendelea kusikizwa as we go, as we go, as we go. By the time siku ya kuja kuingia kwa mchakato, mtu anajua nyimbo ina maudhui gani, imeimbwa na nani, imeproduciwa na nani, hata kuichagua inakuwa rahisi. Lakini ni gharama kufanya nani academy ya mwaka mzima, kwa sababu kwa kawaida tu sitting moja mamilioni. Sasa mwaka mzima watu wako na academy, unawapa posho gani? Kwa hiyo ni kwamba tunabidi tuboreshe taratibu kuwa kuna funds zinatengwa ili tuweze kuwa na credibility, lakini tukisibeza tu.